Huku kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga akiendelea na safari yake kuelekea Addis Ababa. Leo hii kiongozi huyo amelazimika kurejea katika ngome yake ya Homa Bay ili kuhudhuria mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM. Kiongozi huyo akitumia jukwaa hiyo kusisitiza kuwa hata ingawa serikali ya Rais William Ruto inamuunga mkono kuwa mwenyekiti wa muungano wa Umoja wa Afrika, hilo halitamzuia kupigania Wakenya dhidi ya serikali.
Recently, they brought a finance bill in parliament, which was introducing new taxes in parliament. And we gave instructions to our members of parliament of ODM to oppose that bill, the finance bill. Because that bill was an oppressive bill. It was introducing excessive taxation of our people, including the farmers.
Even though Raila Amolo Odinga is going to Addis Ababa, we have not changed our position on national issues. Zakayo still remains Zakayo. The cost of living is still too high. The economy is still doing badly.
Viongozi walioandamana na kiongozi huyo wakisisitiza kuwa atasalia katika ulingo wa kisiasa nchini hata baada ya kuwa kiongozi wa Umoja wa Afrika.
We are all members of ODM. There is no leadership vacuum in ODM. Our leader remains Raila Amolo Odinga. And even if Raila Amolo Odinga was to go to Addis Ababa, we have a deputy party leader that we call Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Na mimi nataka kuambia kwamba 2027 baba bado yuko. Kama baba hata kwako, I'm the next president of this country.
Hakuna mahali baba anaenda. Baba atabaki humuhumu. Kule akienda kule yeye ni kutembea tu, yeye bado ako hapa. Baba ni mumo. Katika Kenya yote baba ni mo. Katika dunia yote baba ni mo.
Wakati huo huo, Odinga amewakashifu wabunge wa ODM kutoka ngome yake wanaofanya kazi na serikali.
What surprised me was that the member of parliament for this constituency also voted for that bill.
Omondi, Mbadi, Omondi, Mbadi.
Katika mkutano huo, wajumbe wa ODM wamepitisha kutimuliwa kwa viongozi wa kisiasa wanaovuka sakafu na kushirikiana na serikali.
That the issue of IEBC will be constituted with our participation, that we must approve the names of those who are going to be members of IEBC. Two, we have agreed that the server is going to be opened.
Victor Wanaswa, Undugu TV.